Ndoto zenu nyinyi. Mimi wazazi wangu walitaka kununua gari lakini hawakuinunua, lakini gari ikanunuliwa na nani? Na mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo hawa ndio watawajengea nyumba ambazo mnataka kuzijenga nyinyi, ambazo pengine hamtazijenga nyinyi. Hawa ndio wataleta, huyu ataleta gari nzuri sana nyumbani. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa hiyo kazi yenu kama wazazi ni kuteseka kwa ajili ya watoto. Mnalala hapa, mnaumwa na mbu kwa sababu ya nini? Na Mungu anauona mchango wenu. Mungu hatawaacha mlie machozi. Sawa jamani? Haya, sasa wewe ukikua mnunulie mama gari. Sawa? Kwa sababu ni mtoto atapata, atapona. Unajua atakuwa tu ubongo umeshtuka. Sawa? Lakini baadaye atakaa sawa sawa. Pole sana. Haya, asante. Poleni. Pole. Nasumbua nini?
Huyu amekuja kupimwa sickle cell.
No.
Ndugu yake ana sickle cell. Kwa hiyo ndio nimeambiwa nije achukuliwe kipimo.
Sickle test. Lakini hana.
Ndio nataka nijihakikishie maana.
Huyu mnamuona? Unajua angekuwa na hiyo tungemjua. Huyu hana. Kwa mashavu haya asiweke la mdomo. Kwa mashavu haya hana. Haya, asante, pole.
Haya.
Tuko jinsi tulivyo kwa sababu mama zetu waliteseka sana. Kwa hiyo hata nyinyi ni watu muhimu kwenye taifa letu, mnajenga nchi yetu, si ndio? Basi mteseke kwa ajili ya watoto. Unasikia ndugu zangu? Basi Mungu awabariki sana.
Na sisi tunashukuru hospitali yetu ya Mwananyamala, madaktari wako imara kuangalia watoto pamoja na sisi wazazi tumekuja hapa, wanatuhudumia watoto zetu bure, hakuna hela tunaochajiwa.
Asante. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu awape kazi njema madaktari wetu wa Mwananyamala.
Ndio. Sawa.
Naitwa Mwanawaya Haya.
Sawa.
Haya, inshallah.
Na mimi kwa niaba ya kampuni yetu naomba kushukuru sana hospitali ya Mwananyamala kwa mnavyojitoa. Najua mnafanya kazi kubwa na hamna mtu anaweza akamlipa daktari au mwalimu ikatosha. Huwa tunasema kwa ukweli, au muuguzi ukamlipa ikatosha, hamna. Au mwalimu. Watu wanajitoa sana kwa ajili ya taifa letu. Na siku tu tunasema nchi hii inajengwa na watu ambao watu wengine hawaandiki hata kwenye vyombo vya habari. Lakini wanaamka asubuhi wanaenda kazini, mshahara unachelewa lakini wanaenda kazini. Na hamna hata mtu anaye, huwezi kuona habari zao kwenye ukurasa wa mbele. Kwa hiyo nyie mnafanya kazi kubwa sana. Naomba tu muwe na moyo wa uvumilivu, malipo yenu mtakuta mbinguni. Hapa duniani hata siku moja hatuwezi tukalipa ikatosha. Najua sana, najua mnapata shida kubwa, mnasumbuka, mnakesha usiku kwa sababu yetu sisi. Lakini Mungu atawakumbuka.
Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa msaada mliosaidia. Vile vile ulivyosema kwa swala la nafasi, jengo ndio kitu kikubwa tunachokihitaji katika kuwahudumia watoto wetu wadogo. Na sehemu nyingine ambazo mnaweza mkatusaidia. Mnaona kama hospitali sasa inavyopendeza, maana kila mmoja akija anachagua wodi, kila mmoja akija anachagua wodi, basi ningeomba wewe base zaidi kwa watoto ili nasi tuone tuko vizuri.
Asante.
Narindwa Investment ni watengenezaji na wauzaji wa vipodozi salama vinavyotengenezwa kwa mimea ya asili isiyokuwa na kemikali. Tunazo Narindwa Soap inayotengenezwa kwa karafuu, inaondoa chunusi, miwasho, mafuta yaliyozidi na mikunyanzi ya uzee. Narindwa Carrot Cream inachelewesha uzee, huondoa makunyanzi na kuifanya ngozi yako kuwa nyororo zaidi. Narindwa Carrot Oil hulinda ngozi na mionzi ya jua na kuzuia upepo, lakini ukipaka hii hata ukizeeka hutachakaa. Narindwa Natural Hair Food hukinga nywele zisipate mba, zing'ae na kuwa imara na kuvutia zaidi. Karibu Narindwa ujipodoe salama. Tupo Masaki Mwisho jijini Dar es Salaam.